Can tell you, the body of Christ will miss this boy.
Kitu ambacho naweza nikawahakikishia, mwili wa Kristo utamkumbuka sana huyu mtoto.
We will miss this boy.
Tutamkumbuka sana huyu mtoto.
He was preaching gospel to young and adults.
Alikuwa anahubiria injili vijana, watoto na wakubwa.
The mother has written on Google that she was led to Christ by him.
Mama yake ameandika kwamba yeye mwenyewe alimpokea Yesu kutokana na mtoto huyu.
This was not a normal child.
Huyu mtoto hakuwa wa kawaida.
This was a minister of gospel.
Huyu mtoto alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a minister of gospel.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
So, children of God, stop talking about Patrick.
Kwa hiyo wana wa Mungu, acheni kumwongelea Patrick.
Not unless you want to talk about love.
Labda tu kama mtaongelea Patrick kuhusiana na upendo.
The Bible has cursed the one who speaks upon anointed one.
Biblia imemlaani yule ambaye anamsema mpaka mafuta wa Mungu.
He's gone.
Yeye amekwisha ondoka Patrick.
Don't be left with a curse that you don't deserve.
Sasa usibaki na laana ambayo hata haikustahili.
I want you to remember him with one thing.
Nataka mumkumbuke na kitu kimoja, kwa upendo.
With love. Love never fails.
Upendo wala haushindi.
The Bible says in the book of Philippians,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi,
the book of Philippians chapter 1,
Wafilipi 1
verse 21. Read in Swahili, please.
mstari wa 21, Biblia inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Baba, endelea kumtunza huko na roho yake
Keep him. And let his spirit be working in young people here.
ikapate kuwa inatenda kazi ndani ya vijana walio mahali hapa, kwa sababu tunajua ameondoka, lakini roho yake bado iko nasi.
Because we know he has gone, but his spirit remains. That spirit he had for love,
Ile roho ya upendo aliyokuwa nayo
let it sink in all the young people
ikapate kuwaingia vijana wote mahali hapa na watu wote wazima walio mahali hapa na hata kwa wazazi
and all the adults and even the parents and even us as servants of God.
na hata sisi kama watumishi wa Mungu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakubariki, tunakubariki Mungu.
We bless you. We bless you, Lord. We pray Muna will be encouraged.
Tunaomba Muna akapate kutiwa nguvu, Peter akapate kutiwa nguvu,
Peter to be encouraged. The entire family to be encouraged.
na familia nzima ikapate kutiwa nguvu.
Lord, let there be reconciliation
Bwana, ukapate kuwa na mapatano pale ambapo hakukuwa na amani, ukapate kuleta kupatana, na tunakubariki katika jina la Yesu.
where there was no love. Bring a reconciliation. And in Jesus' name, everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen. Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Can you celebrate his life? He lived well. Can you just celebrate his life?
Mshangilie Mungu kwa ajili ya maisha ya Patrick.
He lived well. He lived well. He lived well.
Aliishi maisha mazuri. Pigeni makofi kwa ajili yake.
He lived well. Amen.